Nilipoombwa au nilipoagizwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hassan Kimanta nimwakilishe katika kufunga mafunzo haya, na nilipomuuliza mafunzo haya yanahusiana na nini, aliponieleza kwamba yanahusiana na mambo ya utalii, nilifurahi sana mimi binafsi, kwa sababu mimi pia wilaya yangu ni mdau mkubwa katika mambo ya utalii. Tour guide ni mtu muhimu sana kwenye utalii. Tour guide ndio reflection au ndio akisi ya kila kitu kilichopo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tour guide ni receptionist, ni reception wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu mtalii anapofika iwe airport au kutoka nchi nyingine kuingia katika nchi yetu, bashasha na tashwishi yake ya mtalii ni kutaka kuanza kujua mambo yanayoendelea. Mtalii huwa afurahii anapoanza kuingia kwenye nchi ambayo yeye ni mgeni, awe anashangaa tu. Anataka ashangae, lakini pia ajue kitu anachokishangaa ni nini. Kwa hiyo ninyi ni instrument muhimu sana katika sekta ya utalii. Sasa kwa jambo hili la COVID-19, hii semina ilikuwa ni muhimu muhimu sana. Hongera sana kwa mlioandaa semina hii, kwa sababu sekta hii ni sekta ya kiuchumi ambayo inachangia zaidi ya asilimia 17 ya fedha za kigeni katika pato la taifa, lakini pia inachangia zaidi ya asilimia 25 katika bajeti nzima ya nchi yetu ya Tanzania. Nitoe pia shukurani kwa zawadi mlizotoa kwa watu wengine pia, lakini pia kwa zawadi mliotoa kwa yule aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, ambaye pia ni jemedari na ni jembe, na najua Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo zawadi hiyo nitaifikisha, kwa sababu huenda nisiwepo kwenye kikao kama hiki. Naomba nishukuru kwa niaba yake kwamba jamani, asanteni sana kwa kumkumbuka, na ninapokea zawadi hiyo kwa unyenyekevu mkubwa. Asanteni sana, na nitahakikisha nimeifikisha leo hii. Lakini pia nawashukuru sana kwa kumpokea mkuu wetu mpya wa mkoa Mheshimiwa Hassan Kimanta, ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Mzee wetu ni jembe, ni jemedali, ameniambia kwamba niwaambie kwamba yuko pamoja na ninyi na anawapenda sana.
Kwa majina naitwa Faustin Gabriel Martina, ni mkufunzi wa udereva na mkuu wa chuo cha udereva kitwacho Wide Institute of Driving, lakini pia ndio mratibu wa zoezi ambalo limefanyika hapa la mafunzo ya waongoza watalii Arusha. Kimsingi kilichotusukuma sisi kuweza kuwashawishi waongoza watalii hawa ili waje kupokea mafunzo haya, kwanza ni maelekezo ya serikali kwamba watalii hawa wawe na semina za namna hii kuhusiana na mambo ya COVID-19 pamoja na usalama barabarani. Kwa hakika imekuwa zoezi zuri, lakini pia ambacho kilitufanya tufanye hivi sisi ni kwamba tunaamini kwamba serikali pamoja na uzuri wake, lakini haiwezi peke yake, inatakiwa kupata wananchi wazalendo kama sisi ambao watasaidia kuweza kuhamasisha, aidha kuweza kuwa mobilize watu na kuweza kutekeleza yale malengo ya serikali kupitia rais wetu mzuri kabisa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kimsingi kama mlivyoona, waongoza watalii hawa wamepata mafunzo haya wote zaidi ya 219 Na leo wamehitimu, hivyo tunaamini watakwenda kuwa waongoza watalii wenye kufanya kazi zao kwa weledi na kutambua namna ya kuwakinga watalii wetu na wao wenyewe dhidi ya ugonjwa wa corona. Wito wangu ni waombe tu waongoza watalii wote Arusha wajitokeze kwenda kupata mafunzo namna hii. Kwa mfano hapa tutaanza tena Jumatatu, lakini wakipata mafunzo inasaidia sana kuweza kufanya kazi zao kwa weledi, lakini pia kuepuka usumbufu utakaoweza kujitokeza wakati serikali itakapoanza ukaguzi wake.